Imani ya Mariamu kwenye ile Injili ya Yohana, Yesu anamwambia ndugu yako atafufuka. Mathayo. Alafu akasema, hey, najua atafufuka siku ya mwisho. Faith as a belief. Pale akasema mimi ndio ufufuo na uzima. Je, wasadiki hayo? Akasema ndio nasadiki. Wameenda nyumbani, basi wako makaburini. Mmemweka wapi? Ni hapa. Ondoeni jiwe. Ananuka. Yesu anamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utaona. Kwa hiyo alikuwa ana ile doctrines, ana mafundisho kwamba kuna revelation, kuna resurrection, kuna hiki na kile, lakini inapokuja kuact, no. Tuna imani ya mafundisho, belief peke yake ndio tuko nayo, lakini ile yenye kuact haipo. Na hii ya Danieli 3:18 ni imani inayo act, kwa sababu ndio kilele cha imani, na ile ndio imani pekee inayo explain, ndio msaada pekee, ndio imani inayookoa. Hiyo.
Kitabu cha Danieli 3:18 anasema, bali kama si hivyo,
Nasema kama si hivyo,
ujue e mfalme,
let it be known, O king,
ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako
we cannot serve your gods,
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
even to bow down. Ujue kama sivyo. Angalia sasa hii faith. Hiyo ni faith gani? We have made up our mind not to bow. This is faith as act. Nini? If God chooses not to rescue, to what? To redeem us, to what? To save us. This is our part. We are willing to face that fire. So what is this faith? Nini maana yake? Hapa wanachokifanya, wanachukua reason. When reason cannot stretch itself beyond its elasticity. Kwenye physics, kati nasoma ile wanaita elasticity limit, kwamba unaweza ukastretch material ambayo ni elastic, ukizidi kiwango chake ukaiachia, haiwezi kurudi kwenye normal. Sikilizeni wapendwa, katika issue ya faith, reason, there is a point of limit. Reason cannot stretch to that far. So what to be done? Take your reason back and allow faith to lead. Why faith? Because reason cannot comprehend the mystery of God. Because faith is about the revelation of God. Revelation is beyond reasoning. That is faith. When you cannot know, when faith lacks evidence, cannot tell you what is beyond this burning furnace, faith has an answer. Wanakuambia, hey reason, haya ni maji marefu kwako kuvuka, rudi nyuma. Kwa sababu faith inazungumzia na mafunuo ya Bwana, mafumbo ambayo akili haiwezi kuelewa. Pull your reason back, not yourself back. The challenge is we pull ourselves back. But this young Hebrew men, they pulled their reason back. Kuna mambo ambayo akili haitakupa majibu. Hapo sasa ndipo unaona faith inasimama. Ndio unaambiwa huwezi jua kitatokea, lakini unajua our God is able Lakini hajafanya, ndio. Akichagua kutofanya, mimi nilichochagua ni hiki. Sio wanaosema kama Bwana akifanya 1 2 3 mimi nitafanya. Hapana. Faith haiangalii kwanza outcomes. Faith inaangalia Mungu yupo na anaweza, na anaweza pia asichague kuniokoa. God can keep quiet. When God is silent, take your reason back. Ukiruhusu akili yako isimame pale, faith ita crash. Kwa sababu ukitanguliza reasoning mpaka ikupatie evidence na kila kitu, ipambue mambo, iweke hiki na kile, hautasimama. Kwa sababu reason kuna mara inagota, ilipo inakuta kwamba atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Ndio unaona kitabu cha Hebrews kinataja watu wa imani, na unaona matendo yao wote wanatajwa, wote wakafa hawajapokea ile. Unaona walizima ndimi za moto, walifanya hivi na vile, walikutana upanga, walifanya hiki na kile. Naam, unaona huku na kule, twisted here and there, lakini unaona jeuri ya imani, maana yake hayawezi kuingia kwenye reasoning. Ina maana walitembea kwa imani. Mungu ni kweli, neno lake ni kweli, hata sijui nini kitafanyika hapa, ila tumeshafanya maamuzi. Hapa ni imani. Our God exists, is powerful, is omnipresent, is omnipotent, is omniscient. So do to us whatever you want to do. We have resolved, we have decided, this is the faith in act. Wasingelifanya hivyo, wasingeandikwa popote. Wana doctrine, wana belief, fundamental beliefs. They have the knowledge of their God, knowledge concerning the truth. But if they have not acted upon, nowhere we could have met them. Yaani ninyi na mimi tutafahamika popote tulipo pale tunapokutana na eneo la kuact. Haya mengine haya tutakunywa uji jikoni wote, tutaenda kulala kwenye rumu, tutafanya hiki sawa. Issue iko hapa, wakati imani inapotaka ichukua hatua, hapo ndipo tunajua mbivu na mbichi. Huyu alikuwa na demons faith ama alikuwa na imani yenye matendo. Ni pale wakati wa kuact ndipo hapo inajulikana ni imani kweli ama ni imani hewa.